Kwa huzuni kubwa sana na majonzi makubwa sana ambayo ninayo toka alfajiri ya jana nilipopigiwa simu kuhusu taarifa ya ajali hii na kwamba mwalimu wangu Mwalimu Yuda Mahila imesababishia kifo kwake, kweli iliniumiza sana.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, maisha yake ya kuishi ni mafupi, huchanua na kupendeza kama ua, kisha unyauka na kukauka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, maisha yake ya kuishi ni mafupi, huchanua na kupendeza kama ua, kisha unyauka na kukauka. Kifo kinakuja ndugu, tena muda wowote, hakina maelezo wala taarifa. Omba Mungu wangu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Omba Mungu wangu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Kifo kinakuja ndugu, tena muda wowote, hakina maelezo wala taarifa. Omba Mungu wangu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Omba Mungu wangu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama.
Akamuuliza nifanye nini niokoke?
Uza vyote ulivyo navyo nifuate mimi.
Utakuwa upande gani siku ikifika?
Usifanye moyo kuwa mgumu.
Akamuuliza nifanye nini niokoke?
Uza vyote ulivyo navyo nifuate mimi.
Utakuwa upande gani siku ikifika?
Usifanye moyo kuwa mgumu. Kifo kinakuja ndugu, tena muda wowote, hakina maelezo wala taarifa.
Omba Mungu wangu unikumbuke nami,
Hata nikilala nilale salama.
Omba Mungu wangu unikumbuke nami,
Hata nikilala nilale salama.
Pia sisi kama wanafunzi wa Kazima Secondary School tutamkumbuka sana mwalimu wetu Sayuda. Ni mwalimu wetu mpendwa, mwalimu tumpendaye, lakini Mungu amempenda zaidi. Nasi hatuna la kusema kwa sababu alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga. Lakini pia nizidi tu kuikumbusha familia ya mwalimu wetu. Kimwili mmempoteza ndugu yenu, lakini kiroho yupo baba wa yatima, yupo mme kwa mama aliyebaki. Kwa tumaini jipya bado lipo, asipoteze matumaini, Mungu yupo pamoja naye. Nasi kama mwakilishi wa wanafunzi wa Kazima.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Maisha yake ya kuishi ni mafupi,
huchanua na kupendeza kama ua,
kisha unyauka na kukauka.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Maisha yake Nikilala nilale salama. Naomba Mungu wangu unikumbuke nami. Hata nikilala nilale salama. Kifo kinakuja ndugu, tena muda wowote, hakina maelezo wala taarifa.
Nakuomba Mungu wangu unikumbuke nami.
Hata nikilala